Kabla hatujaendelea kwenye mengine mengi, Masudi, najua kwa sababu hapa nikiwacha mtauliza mengine zaidi hapa.
Ndio.
Tulikatiza pale tukaenda kwenye habari, Big Joe, wakati ulianza kuzungumzia kuhusiana na kuwepo kwa big search, talent search.
Tuwe shukurani kubwa sana kwa uongozi wa waziri. Nafikiri kuna mambo mengi ambayo kiukweli siwezi kuyasema kwa haraka sasa, lakini through sisi na foundation inamaanisha kuna kazi kubwa ambayo tutajaribu kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa inapata maandalizi ya kutosha. Nimshukuru sana waziri, nimshukuru sana president wa TFF kwa uelewa wake, naye tumekuwa na mazungumzo mazuri sana ya taasisi kuhusiana na mambo ya michezo, especially kwenye michezo ya wanawake. Nafikiria ndio maana maswali mengine yatakuja kwenye maendeleo ambayo yanakuja mbele, nitaiacha hiyo. Lakini niwashukuru sana hawa kadao ambao wamekuwa Wambura, ambao wamekuwa waelewa sana, na naomba nchi yetu iendelee kuwaunga mkono. Azma na vision walizokuwa nazo ni kitu kikubwa sana kwa taifa letu, unaona.
Ndio.
Lakini nizungumzie pia tena kuhusu Masai Festival. Nataka nijaribu mara moja kuzungumzia tu. Mwandaaji wa Masai Festival alinifuataga toka mwaka jana wakati wanafanya Masai Festival.
Mhm.
Na katika mazungumzo mimi nilimwambia wazi kabisa, you are doing a great job, kwa sababu dunia nzima bado heritage na vitu vya Wamasai watu dunia nzima mpaka leo wanataka kuvielewa zaidi.
Mhm.
Na nikamwambia hii kitu ni lazima tukae chini na kuiexpand, na nafikiria alikubali hiyo idea na tumemsaidia na tunahakikisha tutamsaidia zaidi ili kuweza kuipeleka sasa Masai Festival nje ya Tanzania, especially Dubai ambapo tuna shughuli zetu nyingine zinaendelea. Nafikiria labda mwaka kesho show ya kwanza kubwa ya Masai itafanyikia Dubai. Kwa hiyo it's a plus.
Safi.
Sasa narudi kwenye swala ambalo tumelizungumza za talent search. Talent search kwa kiasi kikubwa sana kama mnavyojua jadi ya Clouds miaka yote imekuwa kuvumbua talents na kuziheshimisha talent.
Yeah, Clouds, yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi, kwa sababu nilisema kwamba bana, mimi sasa hivi najaribu kukaa kuona niwe na platform niwaachie nyinyi sasa, na nyinyi vile vile mje mwasaidie wa Tanzania kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo one of the biggest talent search in East Africa itafanyika. Najua kuna watoto wengi sana wamemaliza vyuo, unaona, na wengi ambao umekutana nao wamebadilika kutokana na mabadiliko ya kiteknolojia, mabadiliko ya dunia.
Ya kiteknolojia, yeah.
Kwa hiyo tuna uhakika tutatoa nafasi tena katika talent ambayo haijawahi kutokea Tanzania, ambayo kiukweli mimi nitaomba niwe mwenyekiti wa kamati ya hiyo kitu na wajumbe mkiwa nyinyi wenyewe ndani ya kamati hizo ambazo zitajaribu kuona taifa letu lipate awamu nyingine tena, kwa sababu kiukweli awamu ya kwanza imeenda vizuri, awamu ya pili imeenda vizuri, awamu ya tatu imeenda vizuri.
Mm.
Na kama mnavyokumbuka, Feti alikuwa yuko kwenye XXL, Feti alikuwa mtu wa mangoma, lakini kutokana na ubebefu wa utangazaji, unaona akili aliyokuwa nayo, amerudishwa kwenye Power Breakfast. Power Breakfast, watu wanaosikiliza Power Breakfast sio watu wa XXL, unanielewa? Yani lazima uwaeleze waelewe.
Mm.
Huwezi kwenda tu hivi kukurukaka na ukaanza kuzungumza vitu vingine wasikuelewe, sio?
Kabisa.
Mm.
Kwa hiyo mfumo wetu miaka mingi umekuwa mfumo wa aina hiyo, lakini tumesema wazi kabisa, nafikiri kuanzia mwezi wa 10 kabla ya hitimisho ya birthday yetu ni lazima tuwe tumetoa candidate wasiopungua 20. Nachokishukuru washiriki wa kwetu sisi, yani washiriki ambao tunashirikiana nao kwenye shughuli. Mimi ni kama baba wa broadcasting ambaye nimebadilisha, mtu akatae au uongo sio,
Ah, kabisa.
Ah, kweli.
akubali akatae, na wengi nimewasaidia kuweza kufunguka zaidi na kuweza kuendelea na broadcasting.
Shaolin.
Lakini nimekuwa na mazungumzo marefu sana na mkurugenzi wa Quantum TV3, unaona, Mustafa. Kwa hiyo wote watashiriki katika zoezi hilo. Nimekuwa na mazungumzo marefu sana na kijana anaitwa Diamond.
Ah.
Nimekuwa na mazungumzo naye.
Joe, mbona tupiga bwana?
Unatupiga bwana asubuhi asubuhi, hatujanywa hata chai bwana, Big Joe bwana, vipi?
Eti nani? Dai, daya, dia.
Yani imekuwa
Diamond.
yeah, na kiukweli tumekuwa tunazungumza mambo mengi yanahusu broadcasting. Ni mshukuru sana, ana kichwa ambacho nacho kizuri sana. Kwa hiyo wote tumezungumza kama consortium
Mm.
Ndio.
ya kuwa na the biggest talent search, kuweza kuwapa vijana wetu wa Kitanzania nafasi, kwa sababu lazima mkubali Tanzania ina vijana ambao wako So much talented. Lakini kupata nafasi ambazo mmepata nyinyi ni shughuli. Kwa sababu sasa unakumbuka wewe ulikuja kwangu mimi ukiwa uko form ngapi?
Form 5.
Sasa hivi una hela kuliko mimi.
Ah, Big Joe.
Kwa kabla hajafanya kazi alikuwa waiter huyo.
Jamani.
Kwa hiyo kwetu sisi kila siku mimi nasema your talent, your ability, drive ya kuweza kufanya kitu ndio inaweza kukupeleka sehemu nyingine yote.
Niweke vizuri kabla hatujatoka, Joe aliposema yeye ni baba wa broadcasting, nataka nikandamize ili ieleweke.
Usakafie.
Joe ameingia kwenye broadcasting, amekuta tayari media zipo, lakini Joe alikuja kubadilisha mfumo.
Mfumo.
Said.
Umeelewa?
Kweli kabisa.
Nataka uelewe sisi watu walikuwa wacheki redioni.
Yeah.
Bamiti, chafya upige redioni. Umeelewa? Huwezi kukohoa redioni.
Hawezi kukohoa redioni.
Na unajua hiyo kwa mfano mfano mdogo KP, yani mimi wanashangaa namna ambavyo unajua hii Tanzania nzima huwezi kuamini.
Kucheka.
Mpangilio tu wa vipindi vya radio nchi nzima na ina radio kibao, yani nenda mpaka mikoani, wilayani.
Yes.
Ni format ya Clouds.
Of course.
Kabisa.
Kiukweli whether unakubali au unakataa.
No.
Nilikuwa nataka nisakafia hapo.
Ambao maana yake founder mwenyewe ni no, yuko sahihi
Sawa. No, but yani
Lakini
kabisa KP.
ukitaka kusakafia, sijui kuna cha juu zaidi ya kusakafia.
Baada ya kusakafia
hapana.
Pale.
unaweka tiles.
Ndio maana
Kusherehesha.
Ah, leka tiles na
Weka tiles
lakini tiles, ukizungumza tiles
maua na kusherehesha.
Tena Spanish.
ndani ya kusakafia.
Kusakafia.
Kwa sababu wewe ukienda ukiangalia ukishapigwa kule chini, yani siku unasema tupeleke, ikipigwa ile sakafia labda watu waje
Ah, basi.
Umekwisha.
na grader. Kwa hiyo lakini vile vile Feti, kabla sijamaliza hapo, Masudi umesema mazuri sana kwamba style tuliyokuja nayo tuliweza kupata support ya TCRA. Naweza nikaomba kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mark Bomani ambaye ndio alikuwa chairman wa board. Kiukweli yule mzee alitutendea haki sana, na nachomshukuru mimi yeye ni kwa sababu alikuwa na exposure sana, kwa sababu kama alivyosema Masudi ilikuwa ngumu sana. Unaona, sisi wakati tunaingia tunajaribu, unafungua Mawingu studio miaka ile, unapeleka nyimbo, watu wanakuambia watu wanafoka foka out, unaona zile hoya msela zile zikipigwa, yani unaletaje uhuni kwenye redio, watu wanafoka foka wanafoka foka wanafoka foka.
Unajua neno muziki wa kufokafoka lilitoka, wazee walikuwa hatuelewi.
Ndio litoka huko. Wanafoka tu.
Unaona watu wanafoka tu.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nitoe shukurani sana kwa TCRA, hasa Mark Bomani ambaye kiukweli alituelewa na akaenda na tukaruhusiwa kwamba bana tuendelee, kwa sababu wakati tunaenda kwenye interview sisi tukiwa wadogo, nakumbuka wakati huo Ruge ametoka shule alikuja kutujoin katikati pale, tukaenda kwenye interview pamoja na mzee Muimbira, naona na Paul Sozigwa alitusaidia sana, Mwenyezi Mungu awape nguvu kokote watakapokuwa. Lakini hata kwenye interview yenyewe hatukuaminika kwa sababu ilikuwa watoto wadogo, na kwa sababu kanuni za TCRA zinasema unapewa construction permit, unanielewa? Ukishapewa construction permit, mwaka mmoja hujafanya kitu, wanachukua leseni yao. Kwa hiyo hata kwenye interview hata wale kina mama kam nani, yani, walikuwa wanaona watoto wamekuja kucheza tu kwa sababu wadogo. Kikao angalia, alitutangulia sisi alikuwa ni mzee Mengi, unanielewa, tycoon, business tycoon, ana maviwanda na nini.
Watakwama mbele labda.
Sasa unajiuliza wewe na wewe hii itakuwaje? Hata mzee wangu mimi alikuwa haelewi, ni kwa sababu tu roho yake ilikuwa inasema ni kusupport.